Wairimu. Na shule ya msingi ya Kabulokor iliyoko kaunti ndogo ya Loima kwenye kaunti ya Turkana imefungwa ghafla kutokana na utovu wa usalama eneo hilo. Kwa mujibu wa wakazi ni kuwa majangili wamekuwa wakiwavamia walimu shuleni, jambo lililosababisha shule kufungwa kabla ya wanafunzi kufanya mtihani wao wa mwisho wa muhula.
Yanayoonekana hapa ni madarasa ya shule ya Kabulokor ambayo yanatakiwa kuwa na wanafunzi na walimu wakiendelea na shughuli za mafunzo, lakini kwa sasa madarasa haya yamesalia kuwekwa vifuli kwa sababu ya utovu wa usalama katika eneo hili.
Hapa hatuna usalama. Hata walimu wetu walifunga mashule, walifunga shule yetu kwa sababu ya maneno ya insecurity. Hapa walipigwa mabunduki, risasi zikatokezea kila upande. Hata kwa walimu ndio walimu wakaanza kutoroka usiku, wakulala na amani. Mpaka tukaenda kuwachukua moja moja wakiwa vichakani.
Wakazi katika eneo la Loima wameonyesha hofu yao wakidai kuwa wanafunzi hawataweza kufanya mtihani wao wa mwisho wa muhula kwa sababu ya kufungwa kwa shule hii.
Tumetetemeka mali hata tunapeleka watoto kwa sababu hata watoto hajafanya mtihani. Sasa sisi tutapeleka watoto namna gani?
Tumekosa namna ya kupata dawa.
Siku chache zilizopita, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alizuru katika kaunti ya Turkana na kutoa onyo kali dhidi ya majambazi hao.
We are going to have less of this kind of incursions, but in the meantime, we must crush the aggressors. Because if we entertain discussions and people in the process, as you are talking, they are busy attacking other people. You create a culture of impunity.
Wakazi wameomba serikali kuingilia kati na kusaidia katika kurejesha usalama katika eneo hilo na kuimarisha kituo cha afya.
Misa serikali ya Kenya wafuatilie karibu karibu mpaka sote wanase.
Nkadi, TV47.